Wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania na wasiokuwa katika imani ya dini ya Kiislamu, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Dr. Shaban Kagufa kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Katika siku ya leo, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, nitawaeleza habari ya viumbe na hasa visivyoonekana, ambavyo viumbe hivi kwa lugha nzuri na ya kawaida ni viumbe vinaitwa majini. Lakini majini hawa ni majini wa aina gani na wana athari ya namna gani? Ndio siku ya leo tutazungumzia habari hiyo. Ndugu zangu, leo ninatamani kuwafahamisha jambo ambalo limeathiri watu wengi sana duniani, na hasa tukizungumzia habari ya majini, na majini hawa wanaitwa majini mahaba. Awali ya yote, kwanza tunakubali, kwa sababu vitabu vinatufundisha kwamba majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini hawaonekani katika macho ya nyama. Lakini majini hawa kupatikana kuwa wengine majini wakawa ni mabaya ni kwa sababu tu walishindwa kufata amri ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawalaani majini hawa. Ndipo pale alipopatikana makundi mawili na makundi mengine akaitwa majini mahaba. Jini mahaba ni jini mbaya sana, anayetesa watu, anayesumbua watu, na hasa katika makundi makubwa yanayoathirika ni makundi ya kina mama. Itakuwa ni vizuri sana ndugu yangu Mtanzania na wewe usiyekuwa Mtanzania ukaniazima masikio yako ukanisikiliza vizuri, lakini pia mwanababa unisikilize vizuri katika habari hii ambayo naizungumza, ambayo ni habari nzito kabisa. Majini wameathiri watu wengi na hasa majini mahaba. Na tunapozungumzia majini mahaba ni katika viumbe hawa wa Mwenyezi Mungu wasioonekana katika macho ya nyama, ambao wana madhara makubwa. Sasa tukaangalie madhara ya majini mahaba hasa kwa upande wa kina mama, lakini pia tutakwenda kugusa upande wa kina baba. Ni namna gani ambavyo mtu anapatikana kuwa na jini mahaba na anamuathiri? Tutaanzia hapo, alafu tutakwenda kuangalia athari zake. Jini mahaba kwanza hupenda maumbile ya wanadamu walioumbwa kwa udongo, kwa sababu majini wameumbwa kwa nuru. Kwa lugha nyingine, majini wameumbwa kwa moto. Kwa hiyo majini hawa hupenda sana mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo. Maana yake maumbile yale yanawavutia majini hao waliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini hawa unaweza kuwapata katika njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza ni wakina mama wamejitazama katika vioo wakati wanajipaka mafuta wakiwa ni watupu. Basi wakina mama katika makundi hayo wameonekana katika tafiti za kitaalamu ya kwamba wanapatikana kuwa na majini mahaba. Mwanamama anapojipaka mafuta akiwa mtupu chumbani kwake, aidha nyumbani kwake, maana yake kwanza tambue katika mji wake au katika miji mingi tunaishi na majini kwa sababu hatuwaoni katika macho ya nyama. Basi na majini mahaba husogea na upenda sana kuwasogelea kina mama ambao wanapenda kujipaka mafuta wakiwa watupu. Majini mahaba unaweza kuwapata katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia majini mahaba unaweza kuwapata katika miti mikubwa kama vile miti ya msufi, mti wa embe na miti mingine mikubwa, na hasa masaa ya majira ya mchana kuanzia mida saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Mida hiyo majini huwa wanapumzika katika miti hiyo, na wakati mwingine kuwasubiria hasa wakina mama. Kwa hiyo unaweza kuwapata majini katika mifumo ya namna hiyo. Lakini pia unaweza kuwapata majini katika vipodozi aina mbalimbali, na hasa tukizungumzia perfume. Ziko perfume ambazo asilimia kubwa unaweza kuwakaribisha majini bila kujifahamu. Na hasa hatuwezi kuzungumza ni perfume za namna gani kwa sababu hatupendi kuharibu biashara za watu. Lakini ziko perfume ambazo wewe mwanamama ukiendelea kuzitumia basi unaelewa kabisa kwamba Unajitafutia majini mahaba, maana yake uwe na jini mahaba. Sasa una dalili yake ni ipi ili kupatikana na jini mahaba na madhara yake ni yapi? Unapopatwa dalili ya kuwa na jini mahaba, unaanza kuona dalili zenyewe ukiwa umelala usingizi. Yaani usiku umelala, unaanza kuota unafanya tendo la ndoa, aidha na mtu mweupe aidha na mtu yeyote atakaye kufananishia, kwa sababu majini mahaba wanaweza kukuletea pia kivuli cha mtu mwingine, ikaonekana wewe unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonekana kwamba wewe umeshakuwa na jini mahaba. Lakini katika kufanya tendo hilo la ndoa, utahisi kwamba tendo lile la ndoa linalofanyika si la kawaida, yaani si la mwanaume wa kawaida huyu unayemfahamu. Maanake wao kwanza hutokewa kuwa na nguvu nyingi kulingana na maumbile yao. Kwa hiyo itaonekana tendo lile la ndoa linalofanyika linakuridhisha kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni dalili ya kuwa na jini mahaba. Lakini dalili nyingine ni wakati mwingine kukaa unasikia mwili wako unasisimka au nywele zinasisimka, na hasa hata katika sehemu za makwapa wakati mwingine husikia kama kuna kitu fulani kinakutekenya. Hiyo ni dalili ya kupatikanwa na jini mahaba. Lakini pia wakati mwingine moyo wako kuwa na wasiwasi, unakuwa na wasiwasi. Lakini pia kama vile utaona kuna jambo linatokea, unakuwa ni mtu mwenye hofu. Hii pia ni dalili ya kuwa na jini mahaba. Aidha, wakati mwingine kusikia nywele zinajivuta, au wakati mwingine kukumbuka unafanya lile tendo ambalo hujawahi kuliona likifanyika ukiwa una akili timamu. Yaani muda mwingi unakuwa na kumbukumbu ya namna hiyo. Basi hizi ni dalili za kuwa na jini mahaba. Lakini je, madhara yake ni yapi kwa upande wa kina mama? Madhara ya kwanza, unapopatikana kuwa na jini mahaba, maana yake yeye kwanza hukutenganisha na mapenzi ya mtu wa kawaida, yani ya mwanadamu mwenzako. Hukutenganisha mapenzi, hukusababishia watu wakuchukia bila sababu za msingi. Wakina baba watakuchukia au wewe utatokea kuwachukia. Hiyo ni dalili ya wewe kupatikana kuwa na jini mahaba. Lakini pia jini mahaba hukutenganisha na mazingira ya kuwa na fedha, yaani usipate fedha au usipate mtu wa kukusaidia. Maana yake ukipata fedha utatembea kwa wataalamu kujua shida ni nini inayokusumbua na kwamba utamuondoa yule jini mahaba. Kwa hiyo lazima afanye maksudi kwa ajili ya kukutenganisha na watu, lakini pia kukutenganisha na fedha. Wewe unakuwa ni mtu mwenye shida, yaani muda wote anapenda akutumie katika masuala ya mapenzi. Lakini si hivyo tu, anaweza akakutumia katika njia ya mapenzi hata ukiwa unatembea, yaani ukiwa safarini, upo kwenye gari au usafiri wowote, ukashangaa hisia zako zinakupeleka kwamba unafanya mapenzi, na kweli dalili zile ukaona zinakutokea. Hii ni dalili ya kupatikanwa na majini mahaba, na wengi wameathirika. Lakini je, athari yake ni nyingine ni ipi? Utaanza kuona umepata ujauzito ukiwa katika ndoto, na baada ya ujauzito miezi 9 utaona unajifungua mtoto, yaani unazaa mtoto. Lakini kadri ya siku zinavyokwenda utaanza kuona mtoto yule pale unamnyonyesha mtoto. Alafu mwisho wa siku baba mtu ambaye ndiyo mpenzi wako, jini huyo, jini mahaba, siku moja atajitokeza na atakwambia wazi wazi katika ndoto kwamba mimi ndiye mume wako na tayari tumeshazaa mtoto, lakini mtoto huyu tutakuwa naye nyumbani kwetu na ataendelea na masomo mpaka pale atakapokuwa amemaliza masomo, lakini mtoto huyu ataendelea kuishi na mimi. Kwa hiyo yeye yule jini atakuwa anakuletea yule mtoto kwa ajili ya wewe kumnyonyesha na kisha anaondoka naye. Sasa hii ni athari kubwa sana. Hii ni athari na katika athari kubwa za kuzaa na kiumbe usichokiona, lakini pia kukukatikiza au kukukatia mawasiliano baina ya wewe na wenzio, au wewe na wanadamu wenzako, au wewe na mpenzi wako, au wewe na ndugu yako. Hii ni athari kubwa. Naam. Lakini hebu tuguse upande wa kina baba, nayo inakuwaje? Wako majini mahaba, nao majini mahaba wa kiume. Na hapa ndo kuna hatari kubwa sana kwa upande wa kina baba. Ndugu zangu wa Tanzania, sio Tanzania, Ukifuatilia vizuri kabisa katika maelezo yanayokuambia ni mambo yanasikitisha na yanatisha sana, na inawezekana usiamini kwa sababu yanakuwa bado hajakupata, lakini akikupata, hii ni hatari, na tujikinge sana na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maombi mbalimbali, kwa dua mbalimbali, ili tusikutwe na matatizo namna hiyo. Kwa kina baba inakuwaje? Upande wa kina baba, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, wako majini mahaba wa kiume. Hawa majini mahaba wa kiume hufanya vitendo vya kiovu kwa kina baba kwa maana ya kuwalawiti, na tutaonyesha dalili kwa maana ya kuwalawiti, yaani wale majini huwalawiti wanamume. Na dalili ya kwanza ya mwanamume kulawitiwa na jini mahaba hupatikana katika ndoto. Pia anamuota jini mwanamume anafanya naye urafiki. Hiyo ni dalili ya kwanza, yaani jini wa kiume anafanya urafiki na wewe, mnatembea sehemu mbalimbali, mnaenda kuogelea na sehemu mbalimbali. Dalili hizo zinaanzia pale, lakini mwisho wa siku unapokwenda chooni, basi utahisi kama kuna utekenyi fulani unaoendelea na haupendi kutoka kule chooni, maana yake jini huyo anakufanyia vitendo vya kiovu, anakulawiti. Na hata kama mtu atakuja pale chooni anahitaji kuweza kujisaidia, basi wewe utakapogongewa mlango, kwa maana kwamba kuna mtu mwingine anahitaji kuweza kupata huduma hiyo, utachukia sana tena sana, sababu itaonekana kama anakuvurugia starehe yako. Kwa hiyo hii inakuwa ni endelevu, inakuwa ni endelevu. Hata wakati mwingine umelala kitandani, unahisi mwasho fulani wenye ladha kubwa katika utupu wa nyuma, maana yake unafanyiwa vitendo vya kiovu. Na wengine haswa ukuta tayari ana majimaji katika utupu wa nyuma, maana yake jini mahaba huyu anamlawiti. Lakini kitu kingine kitakachofuata ni kuanza kukutengenezea mazingira ya fitina au chuki baina ya wewe na mwenzi wako, yaani wewe na mke wako, ili muweze kuachana. Kunakuwa na vurugu kubwa. Kama ulikuwa na mke, maana yake unaweza kuachana na mke wako kwa sababu jini mahaba amekutengenezea mazingira hayo. Lakini kitu kingine pia atakukatia mawasiliano katika shughuli zako za kiuchumi, biashara, na inawezekana ukafilisika kabisa, lakini wewe akili yako ikakupelekea kwamba umefanyiwa uchawi, umerogwa. Kwa hiyo akakufanyia sababu za kila namna ukafilisika, na hata kama ulikuwa ni mfanyakazi, wakati mwingine ukaachishwa kazi ghafla, ukajikuta huko nyumbani. Maana yake jini mahaba na kila sababu anataka wewe utulie nyumbani, uishi kwa shida, lakini jini huyu aliyepewa laana na Mwenyezi Mungu anakutumia bila wewe kujijua. Lakini dalili, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, dalili zake ni hizo. Lakini pia kwa upande wa kina baba, unaweza kuwa ni mtu unapenda kuchoma udi sana ndani, unapenda kuchoma udi, unapenda harufu nzuri. Maana yake anakutengenezea mazingira ya mawasiliano baina ya wewe na yule jini. Lakini kuna udi moja utakaoipendelea, utakaoichagua. Katika udi zote kuna udi ya pekee wewe utakaoipenda, unapenda kuchoma ule udi. Lakini wewe ukiangalia huna majini yale ya uganga wala huna majini mengine yote, isipokuwa unapenda kuchoma ule udi na ukiamini kwamba harufu hiyo inakupendeza sana. Hii ni dalili ya kupatikanwa na jini mahaba. Lakini ukitaka kuamini kama kweli dalili hizi unazo, ni katika njia hizi ambazo nimekupeleka kuziona. Lakini pia shughuli zako zinaendaje? Mazingira yako ya kazi yakoje? Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tumeona athari kubwa sana na wengi wameathirika, vijana, wakina dada, vijana wa kiume, wakina dada, wakina mama na hata watu wazima wameathirika kupitia majini mahaba, na wengi wakiamini wamerogwa. Hebu mimi niwashauri kwamba fanyeni utafiti wa kutosha. Majini mahaba wameathiri uchumi wa watu, wameathiri kazi zao, wameathiri mahusiano na wamevunja ndoa za watu sana. Ndugu zangu, Waswahili wanasema palipo na kipindi, yaani mwisho wa kipindi ndio huwa kuna mwanzo wa kipindi kingine. Ninaamini tutaendelea na vipindi vingine, lakini ukihitaji ushauri usikose au usisite kunipigia Dr. Shaabani Kagufa kwa namba zifuatazo. Unaanza na jumlisha 255 alafu nakwenda 762 62 6975. Narudia 076 262 6975. Utawasiliana na Dr. Shabani Kagufa, nitakupa ushauri bila wasiwasi yoyote, kwa sababu hii taaluma imo ndani ya uwezo wangu. Mimi nawatakia jioni njema, nawashukuru sana. Tuendelee kufuatilia vipindi vinavyokuja katika VOT TV. Tutaendelea kupata na kuenjoy vipindi vingi. Asante sana, nashukuru sana, nawatakia jioni njema. Asante.